Ni umma wa nani?
Wa Muhammad.
Kwa hivyo umma wa Muhammad ni wa Kristo ama ni Waislamu?
Waislamu.
Na watapelekwa upande wa nini?
Wa kushoto.
Wapi?
Motoni.
Hiyo ndio hasara.
Upanga wa Radi Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, wapenzi watazamaji wapendelevu wa channel yetu hii ya Upanga wa Radi Online TV, natumai mpo salama popote pale mlipo, na mimi upande wangu namshukuru Mungu, ila leo nakujia na mada nzuri ambayo ni majibu kwa hoja ya Ndacha, Francis Ndacha. Ni video ambayo nimetumiwa na ndugu zangu wapendwa wangu wapenzi wangu kutokana na muhadhara ambayo alikutana nayo na Sheikh Kesede katika nchi ya Tanzania, Dar es Salaam. Na muhadhara huu kuna baadhi ya Wakristo wamepiga vigelegele kwamba Ndacha anawakanyaga Uislamu, anawakomoa Uislamu. Kwa hiyo nikaona kwamba kipande hiki nikilete majibu ya Ndacha alikuwa anayatoa kusema kwamba umma wa Mtume Muhammad utaenda motoni kupitia hadithi au kutokana na maelezo aliyosoma kutoka katika kitabu cha Ali Mayunga ukurasa wa 533. Nataka tuisome, tumsikilize kwanza hoja lake, alafu tuambizane, je, ni hivi kweli ndivyo Wakristo au mchungaji Ndacha anavyowakanyaga Uislamu au anawakanyaga Wakristo na akili zao? Hebu tusikilize kipande hiki ambacho Ndacha amekisukuma au amekielezea kuhusikana.
Qur'ani tafsiri ya Mayunga ukurasa wa 433. Mtume Muhammad tuambie, hawa wa upande wa kushoto hata watapata hasara na wataingia jehanamu ni akina nani?
Naam.
Soma tusikie.
Naam.
Ukurasa wa 400 533.
Sawa.
533, 533.
Naam.
533.
Qur'ani tafsiri ya Mayunga inasemaje?
Naomba tusikilize kipande vizuri.
Inasema, anasema Mtume SAW,
Ndio. Anasema Mtume Muhammad,
wataletwa watu katika umma wangu
wataletwa watu katika umma wangu siku ya Kiyama.
siku ya Kiyama,
Hapo nataka tuzingatie hoja linalozungumziwa hapa katika hadithi na tarjama ya Ali Mayunga kwamba kuna watu wataletwa katika umma wa Mtume siku ya Kiyama. Hawa watu wataletwa katika umma wa Mtume, na Wakristo wote na wachungaji wanajua kwamba umma wa Mtume ni umma wa Kiislamu, yaani Uislamu ni umma wa Bwana Mtume. Kwa hiyo katika hiyo umma wa Kiislamu pataletwa watu. Hawa watu, sikiliza hoja ya Ndacha, alafu tuone nani anapatia nani anakosea.
na watachukuliwa kupelekwa upande wa kushoto motoni.
Wapi? Na Yesu amesema watu wa kushoto wanaitwaje? Mbuzi.
Naam.
Wa mkono wa nini?
Wa kushoto.
Na Muhammad anasema hawa watu ni nani? Ni umma.
Anasema
Ni umma wa nani?
wa Muhammad,
Kwa hiyo umma wa Muhammad ni wa Kristo ama ni Waislamu?
Waislamu.
Na watapelekwa upande wa nini?
Wa kushoto motoni.
Wapi?
Sasa nadhani tumesikia kipande hiki na nataka nikufungue akili we Mkristo ambaye labda ulipigia mikono ukasema labda Ndacha amewakanyaga Uislamu, kumbe amejikanyaga mwenyewe. Maneno anayoyasoma na kila anachofasiri ni vitu viwili tofauti. Hoja kwenye hadithi inasema kwamba wataletwa watu katika umma wa Mtume. Wale watu walioleta katika umma wa Mtume hao ndio watakaopelekwa upande wa kushoto. Sio umma wa Mtume ndio unapelekwa kushoto, lakini ni watu ambao wataletwa katika umma wa Mtume, hao ndio watapelekwa kushoto na wataenda motoni. Ni mfano hivi unielewe. Nasema kwamba watu wataletwa kwako, wale watakaoletwa kwako wataenda motoni. Je, ni wewe ndio unaenda motoni au wataenda jela? Wataletwa kwako watu wataenda ndani ya jela. Wale wanaoletwa kwako si kwamba wewe ndio unaenda katika jela, lakini wale walioletwa ndio watakaokwenda wapi? Jela. Hebu sikiliza vizuri haya maneno.
Inasema, anasema Mtume SAW,
Ndio. Anasema Mtume Muhammad,
wataletwa watu katika umma wangu
wataletwa watu katika umma wangu siku ya Kiyama.
siku ya Kiyama, na watachukuliwa kupelekwa upande wa kushoto motoni.
Wapi?
Kwa nini tumeeleza maneno haya? Kwa sababu Ndacha alitafutisha na ukasikia namna aliyokuwa anajipinga kwenye maneno, utaona kama kuna sehemu amebadilisha. Anasema kwamba umma wa Mtume ndio wa nani? Je, ni wa Kristo? Na hadithi haijasema kwamba umma wa Mtume unapelekwa kushoto, lakini wale watu watakaoletwa Hao katika umma wa Mtume ndio wataenda wapi? Kushoto. Tuwatafute wale watu, maana hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba kuna hadithi moja anasema kwamba kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba, umma wangu wote. Hii kullu ni kullu ya kujumuisha wingi wa wote, kwamba wote wataenda peponi illa man aba, isipokuwa asiyetaka. Masahaba waliposikia hivyo wakamuuliza Mtume, kila li ya Rasulullah, kina nani hao ambao watakataa kwenda peponi? Mtume akajibu akasema, man atwaani dakhala aljanna, atakayenitii mimi Mtume ataingia peponi. Wa man aswani faqad aba, na yule atakayenikataa mimi Mtume huyo ndiye ataenda, atakayeniasi mimi Mtume huyo ndiye atakuwa amekataa kwenda wapi? Peponi. Maana huyo ataenda wapi? Motoni. Tuulizane sasa Uislamu hapa kwenye kuna utamu wa majibu ya kumjibia nani? Bwana Ndacha. Hivi kati ya Uislamu na Wakristo ni kina nani ambao wanamkataa Bwana Mtume? Na hawa hawa wako katika umma wa Mtume. Ndio maana tukasema hii kullu ni kullu ya amu, ni kullu ya wote, kwamba hao watakaomkataa Mtume ndio watakaoletwa siku ya Kiyama. Hao watawekwa upande wa mkono wa kushoto na wataenda motoni. Ndio kama vile wakina Ndacha na wachungaji wenzake na Wakristo wanaomkataa Mtume, hao wataenda motoni. Na ndio maana katika kitabu cha Mathayo 13:25 Yesu anasema hivi, Mathayo 13, samani Luka 13:25, Yesu anajibu haya maneno. Anasema hivi, Luka 23 13:25, wakati mwenye nyumba atakaposimama na kuufunga mlango wake, nanyi mkaanza kusimama nje na kubisha mlango mkisema, "E Bwana, tufungulie," yeye atajibu na kuambia, siwajui mtokako. Yani hapa kuna kundi ambalo linakuja siku ya Kiyama ambalo linakuja kubisha mlango. Ukiuliza Wakristo, huyu bwana mwenye nyumba ni nani, watakwambia kwamba ni Yesu. Lakini kuna watu wanaomgongea Yesu, Yesu anawaambia kwamba siwajui mtokako. Tukumbuke katika Mathayo 7:15, wa kweli ama wa uongo mtawatambua kwa matendo yao. Ni kinana ni hao 26, ndipo mtakapoanza kusema tulikula na kunywa mbele zako, nawe ulifundisha katika njia zetu. Naye atawajibu atawaambia, siwajui mtokako, ondokeni kwangu ninyi nyote mlio wafanyaji wa udhalimu. Yaani hawa watu wanaofukuzwa na Yesu watamkumbusha Yesu, tulikula mbele yako, tukanywa mbele yako. Na wanaokula mwili wa Yesu na kunywa damu ya Yesu sio Uislamu, bali hawa ni Wakristo. Kwa wale watakaowekwa mkono wa kushoto ni wale waliokuwa wanakula mwili wa Yesu na kunywa damu ya Yesu, hao Yesu atawafukuza. Na bila shaka hawa ni Wakristo. Yaani kwa dalili watakaofukuzwa na Yesu ni Wakristo wala si Uislamu, kwa sababu Uislamu watakuwa wako peponi kwa mujibu wa Qur'ani 43:68. Mwenyezi Mungu anasema kwamba waja wangu walioamini aya zetu na walikuwa ni Waislamu kamili, ingieni peponi nyinyi na wake zenu. Yaani mimi Upanga wa Radi na mke wangu tunaingia peponi, Ndacha na mke wake motoni, kwa mujibu wa Qur'an na kwa mujibu wa Biblia. Kwa hiyo hadithi hiyo aliyoitoa alikwenda kinyume, kwa sababu tarjama ya Ali Mayunga isingepinga maneno ya Qur'ani, na hiyo tarjama aliyoitoa haikusema kwamba umma wa mtume utaenda kushoto kwa kusema kwamba waende motoni, lakini yeye ndio alipachika kusikia kwamba watu wataletwa katika umma wa mtume. Yaani hapa watakaokwenda motoni ni wale walioletwa katika umma wa mtume, na waliokuja katika umma wa mtume ni hawa kina Ndacha wataenda motoni. Nadhani tutosheke na haya na tukutane nayo katika kipindi kingine cha Upanga wa Radi Online TV. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Upanga wa Radi Online TV.